Na mtazamaji wa Manara TV, ni kipenga cha mtaa. Kama ilivyo kawaida, ni kuzungumza na mashabiki kupata kile ambacho wanatamani kukizungumza ama kuzungumzia timu zao hapa katika vilabu vya Tanzania. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera niko na Amani Ndimbo. Nitakukumbusha tu leo Simba Sports Club wanashuka katika dimba la Uhuru kwenda kuvaana na Coastal Union. Kama mashabiki, nini ambacho wanakitamani kukishuhudia katika mchezo huo? Mambo vipi?
Mi dada yangu nataka kidogo anza na mwenzangu wa Simba Sports.
Anza wa Simba.
Aanze kwanza wa Simba maana niko na mwenzangu wa Simba Sports. Sogea basi uongee naye.
Sasa wewe kabla Dada fresh kabisa kama kawaida.
Wewe ni mwana Simba, mimi mwana Simba.
Sisi ndo wana Simba wenyewe. Yaani kikweli kwenye swala la kushuka ondoa wasiwasi. Sisi hakika kushinda huko pale pale kwa sababu timu yangu naiamini iko vizuri, si ndio? Kwa hiyo mimi kwa swala la kushinda yenyewe ni jambo la kawaida sana yani.
Nini ambacho unatamani kocha Robertinho afanye katika mchezo huo?
Kwenye mchezo huu bwana, nachoona angeanza na kile kikosi cha pili kilichoanza kilichofuata baada ya Dynamo. Kile cha pili ndio kianze. First 11 ya leo. Yaani ndio kweli kabisa. Au kiwezekana Baleke angeniwekea pembeni kwanza akamweka Phiri. Zile nafasi alizozipata Baleke kwa Phiri angepiga nyingi.
Kwa maana nataka kusema Phiri na Baleke.
Yani Baleke Ni tofauti kwa sababu Phiri ana kitu kimoja ambacho yani akichukua mpira anaweza akamchukua mchezaji wa timu pinzani na akafanya kweli, lakini Baleke sawa alipata nzuri kama nafasi tatu, lakini zile alishindwa kuzitumia inavyotakiwa.
viwango vyao ni tofauti.
Lakini angekuwa Phiri kwa jinsi anavyomjua alivyokuja hapa Tanzania angefanya jambo la msingi sana.
Maneno yamekuwa mengi sana, kila mmoja anazungumza lake. Inasemekana kwamba Robertinho mpaka sasa hajajua kikosi chake cha kwanza ni kipi.
Lakini mpaka sasa nasema kwamba hajapata kikosi cha kwanza bwana, sasa anakosea. Kikosi cha kwanza anajua, sema labda kama kuna jambo lingine ambalo linahusiana na upangaji wa kikosi aseme, si ndio?
Maana ya muunganiko mzuri wa timu bado mnajitafuta.
Kujitafuta hapana, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi ya Power Dynamo, si ndio? Kikosi cha kwanza kilichoanza sawa, tuliona mapungufu upande wa kiungo, si ndio? Tulivyoona, maana kiungo kishakatika huku nyuma kuna baki sasa ni uchochoro. Lakini angalia alivyofanya sabu kipindi cha pili ile pale, watu wakatulia wakacheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo hivyo dada yangu.
Nini ambacho umekishuhudia katika mchezo wa Power Dynamos na kama shabiki umekichukua?
Hata upande wa pili kuna Hao Power Dynamos, si ndio?
Ambao ni kina nani hao?
Nazungumza bado Power Dynamos, si ndio? Hao achana nao. Hao wa nini bwana? Kwa hiyo wale pale kuna mchezaji mmoja sisi huku tunamuita Kaseke, alikuwa msumbua Shabalala huku. Bwana Shabalala alipata shida. Yule jamaa kama wale wanaangalia jicho la pili wamchukue.
Yule namkumbuka na mchezaji mmoja wa Manchester United Patrice Evra au Carlos Tevez mwa Argentina huyo, kwa cheza huku winga, yani hatari. Ndio nilikuwa namchukua yule mchezaji, ndo kama wachezaji wangu wale bora hao. Hao ni mawinga wangu wa muda wote.
Kwa hiyo yule pale ningeona tu ile wale wanaosajili sajili wamwangalie kwa jicho lingine wamchukue, kwa sababu yule jamaa nimemuona ana kitu cha msingi sana ambacho wanaweza wakiofa upande wa Simba.
Miongoni mwa picha ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii ni picha ya golikipa wenu yule Ayubu. Mpaka sasa mna magolikipa wawili, watatu ambao tunawaona katika michezo tofauti tofauti. Kama mashabiki wa Simba, unaiambia nini Simba kwa upande wa magolikipa?
Upande wa golikipa, kwa sababu golikipa hawezi kumjaji kwa siku moja, kwa mechi moja, hapana. Kwa sababu unachukua ile dhaifu moja tu. Kwanza ile pale nahisi kwanza ilimgonga Inonga, si ndio? Ukampoteza, si ndio? Lakini unapomsema kwa goli moja kwamba ni mbovu, lakini angalia, je, amesave mangapi? Kuna kosa alifanya Inonga akaisave. Kuna kosa alifanya Chemaroni fundi Fondoni. Hatari jamaa huyo, ana balaa, si ndio? Alitoa ile save ile alitoa. Kwa nini umjaji kwa kosa moja? Usimjaji kwa kosa moja, ile ni mechi moja. Kwa sababu ukiangalia hata Alisalimu, si ndio? Alisalimu walimwamini baada ya Manula kuumia. Akacheza vibaya vibaya, lakini mwisho wa siku hadi anavyozidi kucheza akazidi kuimprove, si ndio? Kwa hiyo na huyo hapo kwenye mechi moja, ukiondoa ile kosa moja, amefanya vizuri. Yaani amefanya vizuri. Kwa hiyo ukimzungumzia kwamba ni mbaya, ukimuuliza hata yule anasema kwamba ni mbaya, muulize alishakudaka.
Kwa upande wako Simba unaionaje? Iko vizuri msimu huu?
Yaani Simba iko vizuri. Kiukweli iko vizuri kabisa, yaani ondoa wasiwasi.
Kweli?
Ili upate kuamini, ngoja uone leo.
Mimi nasubiri kushuhudia. Twende kwa upande wa pili hapa. Kikosi chako cha Simba unakionaje?
Kikosi changu cha Simba kwanza ni kikosi ambacho kiko bora, kiko imara. Ukiangalia na usajili ambao tumefanya ni usajili ambao kidogo unaridhisha. Kilichobakia tu sasa hivi kwa kocha Robertinho Ni kutafuta tu muunganiko wa timu kwa sababu nimeona kama bado anajitafuta. Kwa sababu kwanza kufanya sababu ni mzito. Hicho ambacho ndio cha kwanza nimkiona kwa kocha wetu. Yaani mzito kufanya sabu, yaani mpaka dakika 80 mpaka 85 unakuta bado hajafanya sabu. Kwa mfano mechi ya kule Zambia, ile mechi Nixon inatakiwa ingie mapema tu. Maana baada ya kuingia mchezo ulibadilika, uwanja ulinamia kwao.
Nani huyo?
Kwa haraka haraka leo atakaofunga. Kwa sababu naamini kabisa kwamba Baleke ataanza tu hata kama kule alikosa kosa, lakini leo lazima ataanza tu.
Baleke ataanza.
Lazima ataanza na leo lazima atafunga.
Kwa atafunga Baleke, ehe.
Lazima atafunga. Anaweza akafunga Baleke, akafunga Chama.
Chama.
Sijui sasa kati ya Akibu kama naye ataanza, lakini Chama ndio uhakika kufunga, Baleke ndio uhakika kufunga.
Bwana, anasema Simba nyinyi mna mpira fulani wa kurelax sana.
Hapana, huo ni mfumo wa mwalimu. Ni mfumo wa mwalimu kwa sababu ndio ameamua kufanya hivyo, na tuna mpira wa kuslow kwa sababu ya nini? Ya kumtegemea mtu ambaye mpira wake ndio huko hivyo, hatuwezi kubadilisha. Unajua Chama mpira wake apende mpira wa papaa. Chama anapenda mpira wa kutulia, zipigwe pasi muende mbele. Na kwa sababu Simba inaonekana inacheza mpira wa kutulia.
Wanasema wana Simba wana lunyasi, wanasema leo afe kipa afe beki, lakini ushindi alama tatu lazima zichukuliwe katika dimba la Uhuru. Tukurudishe nyuma kidogo hapa, ilikuwa ni Yanga dhidi ya Namungo katika dimba la Azam Complex Chamazi. Bwana bwana, wanasema nyinyi mlikaziwa sana, kumbe ubishi wenu ni kitu kidogo sana.
Unajua mimi sitaki nianzie mbali, nataka nianzie kwa timu ya wapande wangu wa Simba Sports Club, wa wenzangu Simba Sports.
Kwani uanzie kwetu au kuhusu wewe?
Ngoja ongea basi.
Kwani uanzie kwangu?
Mimi nimekwambia.
Mimi mazoefu yako jana nimeyaona, lakini sijaongelea timu yako.
Ngoja basi.
Nimeona mengi sana.
Ngoja basi. Ngoja.
Wewe anzia ya kwako, utakuja kwenye timu yangu.
Sikia. Kwa hiyo wote mmeongea, mimi niache niongee. Mimi na niongee, au sio? Tukienda kwa upande kwanza wa magolikipa wa Simba. Simba mpaka sasa na magolikipa wangapi? Wawili.
Wawili.
Magolikipa wawili.
Wawili.
Huyu golikipa aliyokuja juzi mgeni amedaka mechi nyingi kuliko Ali Salim. Umeelewa? Amedaka mechi nyingi kuliko nani? Ali Salim.
Ali Salim.
Au sio? Na amedakia vilabu vikubwa. Hivyo vilabu vikubwa alikuwa anadakaje mpira? Alafu mnasema leo katika mpira ndo mara yake ya kwanza. Tunaongoa. Bado De Gea sasa hivi umchukue umete Young Africans au De Gea umchukue umete Simba Sports. Hauwezi ukasema ni kwa mara yake ya kwanza. Yaani mchezaji ni mchezaji tu, anaonekana zaidi.
Pointi yako ni nini kuhusu golikipa wetu?
Ngoja sasa point yangu ya pili. Ule goli linafungwa la Simba la pili.
Pointi yako ni nini?
Yes. Goli la pili la Simba linapigwa. Ule mpira ulipigwa katikati ya mabeki hawa wawili.
Wawili.
Ule mpira unavokuja, ule mpira unavokuja ulikuwa ni mbali kidogo. Ule mpira unavokuja, ule mpira ulikuwa umekuja moja kwa moja umemface yeye. Nadhani kwamba kama ni Aishi Manula au Ali Salim, ule mpira ulikuwa na daka. Umeelewa? Ule mpira ukapita kwenye mbavu. Umeelewa nini? Kwenye mbavu. Ni moja kwa moja alikuwa mwepesi kuruka kabla mpira hujafanyaje? Ushampita na anaruka, unaruka ni mpira ushakupita.
Kwa maana hiyo shida iko wapi?
Shida bado, shida nasema bado hawajapata mbali ya magolikipa, kupata magolikipa ambao wanaweza kusimama kwa Simba Sports Club. Mpaka sasa hivi bado wanajitafuta.
Kwa hiyo bado wanajitafuta.
Alafu kingine, kocha wa Simba awape kidogo, awape watu nafasi. Umeelewa? Awape kidogo watu nafasi.
Nafasi.
Simba sio ile. Angalia Simba ya Uchebe. Angalia Simba ya Kishingo. Simba inakaa na mpira dakika 15 hajagusa mpinzani. Anapiga Miquissone, anapiga Chama, anapiga Wari, anagulisha kwa Mkude, Anyoni. Yaani Simba ya moto. Simba inakimbia. Simba sasa hivi kutana na Simba na timu ambayo inachanganya, yaani ina spidi. Simba inafungika tu, ni nyepesi. Umeelewa?
Wapi parekebishwe sasa?
So wapi parekebishwe? Timu imekuwa nzito, wachezaji ni wazito. Umeelewa? Ni wa nini? Ni wazito. Umeelewa? Wewe ukitaka uangalie dada yangu leo nataka kachukue TV ya kachukue weka TV huko ya Uchebe, afu weka ya Robertino timu yake. Afu utaangalia timu bora, timu gani ni bora. Mwarabu anapigwa mpira mwingi, ulimi unatoka hapa. Umeelewa? Wewe niambie, Simba leo cheza juzi hapa ile cheza nusu finali na wale Waarabu, ndio Simba hii inacheza leo hii? Si Robertino huyu yuko Brazili? Ni nusu finali? Hii unasema ndio ile cheza Uarabuni?
Kwa hiyo nataka kusema kwa hiyo unataka kumaanisha benchi la ufundi zima linataka kujitathmini mara mbili mbili.
Sio kuchoka.
Mechi ya jana Kichuya ilikuwa haimfai kabisa kuanza.
Kichuya alicheza Kichuya. Umeelewa? Mimi nimeangalia kipindi cha pili. Siangalia kipindi cha kwanza, nimeangalia kipindi cha pili chote mpaka mpira unaisha. Mpira utamu ni kipindi cha pili. Umeelewa? Watu wanafanya makosa, wanafanya makosa, faulu za kijinga, wanasukuma, au sio? Sasa mpira usemi hivyo. Alafu na kingine, unavocheza na vilabu vikubwa kwa mfano kama Simba na Yanga, ukiwa mdogo, usione kama unakamia. Utafungwa tu. Namungo sio kwa mara ya kwanza. Walicheza na Simba Sports kule kule Mtwara. Goli la Meddie Kagere dakika ya mwisho, zilikuwa dakika 4.
4.
Ikapigwa mpira wa kutupa.
Kagere kakanyavuni, wakakaa chini wanalia wenyewe. Kwa hiyo ukisema yani timu ndogo ndogo ikamea Young Africa au Simba Sports ni jambo la kawaida.
Unawaambiaje wapinzani ambao mpo katika michuano hii ya ligi kuu ya NBC? Kila timu inakuwa iko ya moto. Kuna timu kama Mashujaa imekuja vizuri. Kama Young Africans, nyie kama mashabiki, mipango yenu ni ipi, malengo yenu, na mnataka kuiona Young Africans ikiwa wapi katika michuano hii
ya ligi kuu? Si bado tunatetea ubingwa wetu. Bado tunatetea ubingwa wetu. Tuko sasa hivi tuna pointi 9 na magoli 11. Kwa hiyo bado tunatetea. Mtu anatufukuzia bani na Mashujaa. Anatufukuzia sasa hivi ni nani?
Simba je? Simba wa
Sasa hivi si wa pili si Mashujaa.
Mashujaa ndio nakwambia.
Simba si hajacheza.
Ngoja basi, nazungumzia kwa sasa hivi. Sasa hivi tunashuhudia ni Mashujaa. Umeelewa? Ndio maana nasema kitu kimoja dada.
Leo anamkanda mtu leo tunakuja.
Asikatai kufungwa. Ndio maana nakwambia kitu kimoja dada. Mpira jinsi ulivyo. Unaweza klabu bora bora bora, lakini siku na siku ukashangaa kinafungwa ama timu isiyofungwa.
Simba safari hii unavyoishuhudia itaweza kupindua meza ya Young Africans?
Ya Young Africans. Mimi sasa nikasema mpira mimi napenda sana niangalie mpira dakika 90. Yani kwa mimi mwana michezo Sitaki kutabiri.
Hutaki kutabiri.
Naweza nikasema nakufunga. Naweza nikakufunga afu kwa sababu ananifunga mimi tukafuta draw. Kwa hiyo sasa nikaenda na matokeo yangu uwanjani.
Fupi ngoma bado ngumu.
Mimi kwa timu yangu najiamini Young Africans. Umeona? Baadhi ya viongozi wa Simba ambao wako ndani ya Simba Sports Club wanatamani hata Simba iwe kama Young Africans.
Bwana huyo ni shabiki wa Young Africans, anakuambia kwa upande wake chuma chuma, na kwa upande wa Simba hapa ananiambia ni leo afe kipa afe beki, lakini ushindi utapatikana pale pale katika dimba la Uhuru. Kwa upande wa Young Africans bado wanaendelea kuendeleza msimamo wao wa kuendeleza ubingwa kwa ligi kuu. Mimi sijui mchezo utakuwaje na utamalizikaje, lakini kwa upande wa Simba bado wanasema afe kipa afe beki, alama tatu lazima zichukue. Ni katika dimba la Uhuru, mimi ni Betha Mswaga, nyuma kamera ni Amani Ndimbo.